Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wa Supa TV. Leo ni njano na kijani, barabara zote yamejaa mabasi ya njano na kijani. Yanaenda wapi? Tupo na God Yanga hapo, utaenda kumsikia yeye anazungumza safari hii inakwenda wapi. Ndio shabiki wa kwanza aliyotabiri Young Africans anaenda fainali, na leo kabla ya kuelekea Singida atatuambia yeye aliona wapi na kweli mpaka imekuwa. Leo God atatueleza bashasha zipi ambazo yeye alikuwa nazo mpaka kwanza ukatabiri kitu kikubwa kama hichi, na ndo kimeenda kutokea na kimeandika historia mpaka leo. Nyie mnaitwa sio mashabiki wa Yanga tena, wana fainali duniani.
Wana fainali wa michuano ya kimataifa kutokea Tanzania pekee, hakuna mwingine.
Ndio
Nakumbuka mara ya mwisho nilifanya interview na Super TV wakati tunacheza mechi na Club Africain. Yaani ratiba inatoka, wakasema kwamba tunacheza na Club Africain, nikamwambia kwa sababu Kipanga alikuwa ametoka kula chuma 7 ugenini, nikamwambia Yanga haiwezi kuwa kama Kipanga. Ni kweli wanaweza kumaliza mechi kwa sare hapa, alafu ikaenda ugenini, haiwezi kawa kama Kipanga kala 7. Yaani Club Africain lazima wajifunze, wajue. Ndio nikawaambia kwamba Yanga hii kwa ninavyoiona mimi fainali tunacheza. Watu wakachukulia kama maneno mepesi mepesi, maneno ya kishabiki, lakini mimi nilikuwa najua kwamba Yanga iliandaliwa kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo na kama tuliandaa timu kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League, tulipanga kuingia kwenye hatua za nusu fainali. Yani kwenye Champions League tungefika hata nusu fainali. Kwetu ilikuwa kidogo tumebalance kwa msimu. Kwa hiyo baada ya kutoka ghafla, nilijua malengo lazima atakuwa makubwa zaidi, kwa sababu Champions League na Confederation, maana ya kufika nusu fainali kwenye Champions League, basi ufike fainali kwenye Confederation. Na ili uingie fainali kwenye Champions League, basi uwe bingwa wa Confederation. Kwa hiyo ukiwa bingwa wa Confederation, ujue wewe ni kama umecheza fainali ya Champions League. Kwa maana moja, ukiwa bingwa wa Confederation una nafasi ya kucheza Super Cup na bingwa wa Champions League. Unajua hicho kitu yani. Kwa hiyo unavocheza ile Super Cup, ina maana ni kama umecheza mchezo wa fainali wa Champions League. Kwa hiyo kwangu nilibalance hivyo. Na kwa sababu malengo yetu yalikuwa ni kufika nusu fainali, nikakadiria kwamba kama malengo ni kufika nusu fainali, basi malengo yetu ni makubwa zaidi ya kucheza fainali ya Confederation. Kwa hiyo kwa sababu tulitoka kule, basi mahesabu yangu akawa anajua kabisa kwenye Confederation ni lazima nitaingia fainali. Ndio maana nikawaambia wananchi, sisi tunacheza fainali. Hasa watu hawajanielewa kwa sababu hawakunizingatia kimahesabu.
Mnakutana na USM Alger, inaonekana kuwa mnawaweza na mnawamudu vizuri. Pengine kama watu wamekuwa wakiwabeza hivi Godi, vipi kwa upande wako wewe hawa USM Alger kwanza unawachukuliaje?
Unajua wale ni Waarabu, na moja kati ya vitu vigumu kwenye bara letu la Afrika, watu wa kaskazini dhidi ya watu weusi huaga kuna kaupendeleo fulani hivi wanakapata wenzetu watu wa kaskazini. Lakini sisi kwenye timu yetu tulijiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza na watu wa design ile, kwa sababu tunajua fitna zao. Yani tumecheza na Club Africain, tumetoka sare hapa, lakini tumeenda kwao tumempiga. Tumecheza dhidi ya Al Hilal, wamekuja wametufunga hapa, tumeenda kwao hapa tulitoka draw ya 1-1, tukaenda kwao wakatufunga goli 1-0. Lakini namna ambavyo tulicheza nao kule nyumbani kwao ilikuwa ni mechi fulani vya kiume, haikuwa na namna yoyote rabsha rabsha za kwamba wamependelewa na nini, lakini tulicheza mechi ya kiume ambayo hata mashabiki wao walikubali, wakajua kabisa kwamba wamecheza na wanaume wa kweli. Kwa hiyo kucheza dhidi ya Waarabu sasa hivi sisi haitusumbui. USM Alger ni klabu nzuri, lakini kwao wanashika ligi nafasi ya 7, ina maana wajiandaa kucheza Confederation zaidi kuliko kwenye ligi ya nyumbani, kwa sababu michezo hii ya knockout, michezo ambayo unaihesabu kimahesabu unaweza ukawa champion ni michache, tofauti na ligi ambayo ni race ya muda mrefu. Kwa hiyo USM Alger kwetu sisi tumejiandaa kucheza nayo. Mimi nakuhakikishia ili kombe tunabeba. Ili kombe tunalibeba. Na tunalibeba kwa staili gani? Ili kombe sisi tutalibeba kwa staili moja tu. Sisi mechi tunaimalizia Lupaso. Yaani pale Benjamin Mkapa yule anakuja, washabiki watajaa, shangwe litaamshwa na pira litapigwa na kipigo atakula. Chuma hizi. Chuma hizi. Kaa kwa kunielewa nizingatie sana. Nakwambia wanakula chuma tatu na tunaenda kule Uarabuni tukiwa na mtaji wa magoli 3. Kwenye bara letu la Afrika sioni timu ya kuifunga Yanga goli 3. Yaani timu ambayo ina uwezo wa kupindua matokeo ya goli 3 kwa Yanga, mimi sijaiona.
Sio kwenye michuano ya kimataifa ile ya Champions League wala Confederation, kwenye bara la Afrika, hata ile Ulaya ndogo, timu ambayo inaweza ikacheza na Yanga sasa hivi, wakaambiwa bwana, Yanga sasa hivi amekutangulia mabao matatu, cheza dakika 90 mng'oe Yanga. Huyo mtu hayupo, hakuna hiyo timu sasa hivi. Hata ulete Barcelona ile pale sasa hivi inaongoza Spain, walete wacheze mechi na Yanga, watafute chuma tatu za kumuondoa Yanga kwenye mashindano on aggregate. Yanga anaongoza 3-0, hakuna. Kwa hiyo finali sisi tutaimalizia kwa Mkapa, atakula chuma tatu safi na tutaenda kulichukua kombe letu.
Leo pia mna mchezo, kesho mna mchezo wa nusu finali dhidi ya Singida Big Stars. Maandalizi yapo na tunaona katika jiji la Dar es Salaam vipi ambao watu wapo barabarani. Magari ni ya njano na kijani, yote yanaenda Singida. Tegemee nini kwenu kutoka kwa mashabiki?
Mwaka wa mafanikio, huu ni mwaka wa mafanikio kwa Young Africans. Sisi tuna enjoy tu. Hakuna mtu ambaye yuko Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania au popote duniani, ambaye yeye anaamini imani yake ni mshabiki wa Yanga haenjoy hichi kinachoendelea. Tunaenda Singida, ndio maana unaona vyuma vingi. Tunaenda Singida, tunaenda kuingia kwenye fainali ya FA ya Tanzania. Tunalihitaji sisi, tunaenda kama mabingwa watetezi. Unajua bingwa mtetezi anapoenda sehemu, kwanza anabidi apewe heshima yake. Lakini hapo hapo tunaenda tukiwa mabingwa tayari rasmi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo tunaenda tukiwa na nguvu. Singida wajiandae, tunaenda kuchukua alama zetu tatu. Yaani kwa ushindi hata wa goli moja, goli mbili, mradi tuingie fainali. Unajua tuna kitu kimoja. Hawa wachezaji wa Yanga wanatakiwa wapewe heshima kubwa sana. Heshima kubwa ambayo wanatakiwa wapewe kwa sasa. Wanacheza mchezo kama huu wa Singida, wamefanya mazoezi leo tu Jumamosi. Na maana kesho sisi tunacheza mechi tukiwa tumefanya mazoezi leo, tangu tumecheza mchezo wa kuingia fainali ya Confederation kule, mechi ambayo imecheza South Africa dhidi ya Marumo Gallants. Kwa hiyo hebu jiulize, mechi ya tangu imechezwa ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants ni siku gani ambayo wachezaji wamepata nafasi ya kufanya mazoezi nje ya hii siku ya Jumamosi? Manake safari, safari, safari. Lakini tunaenda kucheza nusu fainali ya FA. Hii kwa TFF, kama ingekuwa kwa ndugu zetu Madunduka wangepewa favor. Yaani wangepewa favor ya aina yoyote kwamba mmetoka kwenye mchezo mgumu, mna nafasi ya siku moja ya maandalizi ya kucheza nusu fainali ya FA. Na kwa sababu Karia anajua umuhimu wa mazoezi, umuhimu wa nafasi ya kupumzika kutoka na safari. Tumetoka kwenye mchezo mkubwa wa nusu fainali kwenda fainali, kuliheshimisha taifa. Uwezi ukaona namna hiyo Yanga anapewa hiyo favor. Ila kwa sababu sisi tuna wapambanaji wanaojua kuipambania nembo ya Young Africans, unaona vyuma vinaenda kupambana hivyo hivyo. Yaani wametoka safari, hawajapumzika, wameingia usiku, usiku yani wameingia pale saa 7 usiku, saa 9 ile wamepokelewa, na nyinyi mlikuwepo mashahidi, mmewapokea usiku, hawajapumzika vya kutosha. Kesho yake wameamka wameenda Dodoma, Dodoma wameunganisha safari ya kwenda Singida. Kwa hiyo leo Jumamosi wanafanya mazoezi, kesho Jumapili ni mechi ya nusu fainali ya FA. Tunacheza na timu ambayo imepumzika, imepata muda wa kujiandaa vizuri dhidi yetu. Kwa hiyo sisi tunacheza, lakini tutashinda mchezo, tutashinda kwenda fainali. Ila wajue kwamba fair ambayo wanapewa watu wengine tulistahili kupewa. Yaani tunastahili kupewa fair tena zaidi ya hiyo. Wenzetu walikuwa wanaishia robo robo, lakini michezo yao ilikuwa inapewa nafasi ya kujiandaa hata siku tatu wanapewa nafasi, lakini sisi hatukupewa hiyo nafasi hata ya kufanya mazoezi kwa siku mbili kurudisha energy, yani kurecover mwili, hatujapata hiyo nafasi. Mchoko wa safari ujumlishe na safari tena ya kutoka kule kuja hapa na ya hapa kwenda Singida, ni safari ndefu, lakini fair hakuna, ila tutaenda kucheza na tutashinda mechi.
Godi, mmekuwa ni mashabiki wa mfano wa kuigwa, mmekuwa timu yenu mkiisupport jasho na damu muda wote, mko na timu yenu. Hii pengine mnazidi kuwahamasisha vipi mashabiki ambao wako mikoani wanahitaji kuwa na mioyo kama hiyo, japokuwa nyie ndio mmeonekana kuwa kipaumbele zaidi kuisupport Young Africans popote anapofika kama mashabiki, kwa hali yoyote ile ambayo imekuwa ikipitia kuanzia mwanzo mpaka hapa ilipofika?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, yani sisi mashabiki wa Young Africans ambao tunatokea Dar es Salaam huwa tunaisupport timu yetu kwa sababu tuko nayo karibu kwa 100%. Yani klabu iko pale, mechi nyingi za nyumbani zinachezwa kwa Mkapa. Kwa hiyo tunahitaji mafanikio makubwa, ndio maana unaona tunatoka kwenda mahali popote Yanga ilipo, na tunatumia fedha nyingi, na ndio maana kuna wakati tunahitaji support kutoka kwa wadau wengine. Yani kuna muda inabidi watu wa kupush, lakini hao wa mkoani ambao wengine wapo tunaruka nao, yani wako wengi sana ambao tunarukaga nao, tunawaona wanatokea Dodoma, kama kuna tawi la Dodoma, Dodoma Airport, Huwa kuna watu wengi wanatoka pale, tunarukaga nao na wao wanatoka mechi nyingi za nyumbani za kwa Mkapa huwa wanakuja. Ni nafasi tu kwa kila mtu kwa nafasi yake, anaangalia ana uwezo gani wa kuisupport, lakini kikubwa ni kimoja tu, Young Africans inapocheza mechi inahitaji mashabiki muda wowote, nyakati wowote, sehemu yoyote. Unaona wachezaji wanashinda mechi za ugenini sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa. Ni kwa sababu gani? Wanapata support ya mashabiki. Na hili nilimwambia hata siku moja, niliwahi kumwambia msemaji wangu Ali Kamwe, nikamwambia Ali, yani kuna namna ya kufanya, ongea na rais Engineer Hersi, namna ya kufanya kwamba popote Yanga inapokwenda mashabiki wawemo hata kwa uchache. Na ndio maana unaona mechi ya TP Englebert Mazembe iliandaliwa basi, watu wakaandaliwa kiwango, tukatoa fedha 700,000, tumeenda Kongo Lubumbashi. Wachezaji walipotuona anajua kabisa yule God Yanga namuona kila siku Benjamin Mkapa, yule mwalimu Yanga namuona kila siku Benjamin Mkapa. Wale ni mashabiki ambao wametoka Dar es Salaam, wamekuja mpaka Kongo, wanahitaji matokeo. Yani hawajaja huku kwa ajili ya kitu kingine, wamekuja kuifuata timu yao iwape furaha. Wachezaji wanapigana, wanatogea furaha, timu inashinda, nchi inafurahi. Hivyo hivyo South Africa wachezaji wanawaona, wanaangalia Jimmy Kindoki, wanamuona Sekeli nani, wanamuona White Mapesa, wanamuona Godi, wanamuona Mwalimu, wanamuona Jimmy. Yani wachezaji wakiona zile wana fly, wana enjoy, wanapata zile feelings za kawaida kwamba kama niko nyumbani. Wachezaji wanashinda ugenini South Africa, jambo ambalo hatujawahi kufanya. Nini? Kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa mpira, mashabiki wenzangu wa Yanga kwa ukubwa sana, Yanga inapocheza mchezo mahali popote, jitahidi kama mpata nafasi, toka nenda kaiangalie Young Africans, kaishangilie Young Africans. Akina Fiston Kalala Mayele wakiwaona kina Dakota de la Vida wako kila mahali kwenye kona ya Yanga inapocheza, hata ugenini wanaenjoy, na mama ameona umuhimu huo, na ndio maana umeona katoa dege lile. Kwa sababu gani? Anajua kabisa kwenye lile dege wakibebwa wachezaji na mashabiki. Fiston Mayele yuko kwenye fainali USM Alger ugenini, lakini bado anamuona God Yanga, anamuona Mwalimu, anamuona White Mapesa, anamuona Jimmy Kindoki, anamuona Akili Mali Akili F5, yani akiwaona watu kama vile ana enjoy, anasema yes, washabiki wangu wale pale wamekaa. Sasa wale wanataka bao. Fiston ndo kama vile unaona anaitanguliza, anampima mtu umri, anaweka kambani, yani anatoa mpaka mapafu ya mwisho kabisa ya pumzi yake kwa ajili ya kuipigania nini Young Africans. Anapigania wale watu ambao wamewaona wametoka mbali kuja kumshangilia. Hilo ndo rai yangu kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi nikushukuru sana.
Haina noma bro.
Asante bana, umemsikia God Yanga kile ambacho amekizungumza muda wote hapa, tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na safari ya Singida. Yeye bado yuko katika jiji la Dar es Salaam, lakini muda si mrefu anaweza kusafiri na kuanza safari yake na mashabiki wengine ambao wanatoka jijini Dar es Salaam moja kwa moja safari mpaka Singida. Nimekwambia barabarani hapa ni njano, kijani, pamoja na mabasi mengine nazidi kuona akifanya safari kuendelea kusafiri kwenda Singida. Na sisi kama Super TV nadhani muda si mrefu tutakuwa tayari tumeshafika pale Singida kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Dakika 90 zitaamua. Kikosi cha dhahabu kimetoka South akijapumzika jana, kimeanza safari na kufika pale Singida leo, kitafanya mazoezi. Kesho ndio mchezo majira saa 10 kamili za jioni. Ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker na hii ni Super TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kuwa kwanza kupata taarifa.